Biashara, lakini pia unazungumzia vijana ambao wanapambana katika kutetea taifa letu katika nyanda tofauti tofauti, ni mradi tu kuingiza mapato mazuri sana. Na of course leo nipo na mgeni muhimu sana, na mgeni huyu bwana ni mgeni muhimu sana katika masuala kabisa ya kuishi. Nikizungumza kuishi, nazungumzia masuala ya ujengaji, lakini pia masuala ya kuwekeza iwe yani Kiswahili bwana hiki kina shida yake, lakini pia kuwezeka bwana.
Kuwezeka.
Yes, masuala ya kuwezeka juu, namaanisha mafundi kabisa hapa mabati. Na ugeni wangu siku ya leo nimetembelewa hapa kabisa live na Mabati Zone Tanzania, na tuna mengi sana ambayo tuna discuss siku ya leo hapa, ikiwemo elimu ambayo tutakupa wewe hapo, lakini ikiwemo pia furaha ambayo utapata kuburudika kupitia vitu ambavyo tunavyozungumza hapa na ubora, lakini pia na vitu gani vya kutakiwa jinsi ambavyo kutumia kupitia bidhaa nzuri za Mabati Zone. Mabati yako mengi sana, lakini Mabati Zone Tanzania ndio suluhisho la wewe Mtanzania. Kwanza kitu ambacho nimependa wakati tupo nyuma huko kabla tujaja hapa kabisa, tulikuwa tunazungumza masuala mengi sana ikiwemo uzuri wa bei nafuu kabisa, lakini unaweza ukawa hutaki kuwekeza haya sawa, tuseme kuweka mabati maanake Kiswahili kisema kitu hutaki kuweka mabati, tutakuwekea vigae vizuri pia kutoka Mabati Zone Tanzania, na nipo na CEO mwenyewe hapa atajitambulisha na tutaendelea kupiga story nyingi sana. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Kwema bwana, Mabati Zone Tanzania, ubora wa kuaminika zaidi.
Kwema. Ndio.
Sawa bwana, Watanzania wanataka kujua kwamba jina lako ni nani na umekuja nini hapa, kwa nini leo upo hapa ndani ya Rabi TV, kipindi ni Pull Up. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Mr. Mikidadi Hassan Athmani. Mimi ndo CEO wa Mabati Zone Tanzania.
Okay.
Ndio.
Asante. Bwana anaitwa Mr. Mikidadi kutoka Mabati Zone Tanzania, ubora wa kuaminika zaidi, si ndio eh?
Zaidi. Ndio.
Kwa nini mliamua kutumia kauli mbiu ya ubora wa kuaminika zaidi?
Yeah. Kunaweza kukawa kuna ubora, lakini ni ule ubora tu wa kutamkiwa kutoka mdomoni.
Okay.
Sisi Mabati Zone tunakupa kile kilicho bora, kuanzia ile neno bora kwenda mbele. Yaani tunakupa kitu chenye ubora wa kuaminika zaidi.
Okay. Okay.
Kwamba sio tu ni ubora wa muda mfupi, ni ubora wa muda mrefu. Kwa sababu jambo la kupaua ni jambo la muda mrefu na nyumba ni maisha.
Okay.
Ndio maana tukasema ubora wa kuaminika zaidi.
Okay. Sawa, kipimo gani ambacho mlikuwa mmekipata mpaka mkaamua kutembea na hii kauli mbiu yenu?
Kipimo tulichotembea nacho katika kila wauzaji wanakuwa na kauli zao, lakini huwa tunaangalia siku zote kwenye udhaifu ndio wewe unapokuwa unafanyaje, unaboresha.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sisi tukaja, wengi wanasema ubora, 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 ubora na uhakika, wengine ubora sijui wenye kupendwa. Sisi tukasema ubora wa kuaminika zaidi.
Yes.
Kwa nini kuaminika? Kwa sababu katika maisha imani huwa ndio inaweza kukutangaza na kukufikisha mbali zaidi. Kwa sisi hapa tulikuwa tunakuhudumia, tunakupa kilicho bora, tunakupa kile chenye kuaminika ili wewe tuletee watu wengine. Kwa hiyo hatukupi kitu kwamba tunakuuzia uende.
Okay. Okay.
Tunakuuzia ili tuendelee kukuuzia. Tunakuchukulia mteja wetu ni kama rafiki, sio mteja tena.
Asante. Yes, bwana, tatizo la kuweka mabati imekuwa ni shida sana kwa watu wengi sana. Watu wengi wanalalamika kwamba wanapangishiwa nyumba lakini unakuta mabati ni mabovu, mara yanavuja, lakini ukiangalia nyumba ni nzuri, imepigwa rangi nzuri, lakini sasa kuna yule pia, kuna mtu sasa hivi hapa anajenga, anajiuliza hilo swala kutokana na zile kero ambazo anazisikia kila siku hapa na hapa kwamba bwana, mabati sasa hivi watu wamekuwa wanatuibia. Ni kitu gani ambacho Mabati Zone mmekuja nacho kama suluhisho kwa haya malalamiko yote wa Tanzania ambao wanalalamika?
No. Sisi Mabati Zone Tanzania, kabla ya kukuhudumia huwa tumejikita katika kukupa elimu kwanza.
Sawa.
Maana Watanzania wengi ukuta wengine ndio wanapaua kwa mara ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo kuna maneno katika mabati huwa yanawatatiza na kutokujua pale wanapokuwa wanapigwa.
Okay.
Maneno hayo kwanza ni kutambua aina ya bati bora.
Asante.
Utaitambuaje? Utalitambua bati hili ni bora na kipi cha kuonyesha kwamba hili bati ni bora? Kwanza kuna maneno lazima uyatambue. Kwanza kuna kitu kinaitwa geji.
Hapo hapo. Asante. Yes bwana, kabla tujaenda kwenye geji na masuala mengine sana, nikwambie tu hawa ni wataalam kabisa, mafundi wazuri kabisa ambao wanajihusisha masuala ya mabati, Mabati Zone. Na wewe ambaye sasa hivi ulikuwa na mipango ya kuweka mabati mazuri, basi nikwambie tu suluhisho tushakuletea sisi hapa Pull Up, na suluhisho lenyewe ni Mabati Zone Tanzania, na namba zao za simu unaziona hapo. Mimi kwa haraka haraka pia naweza nikazitaja, lakini pia kwenye TV yako hapo unaziona, na jina hilo hapo ni Mabati Zone Tanzania. Unaweza ukacheck pia kupitia mitandao ya kijamii Instagram wanapatikana Mabati Zone Tanzania. So muonekano mzuri wa mabati kama unavyoona hapo, hizo picha ambazo zinapita hapo, lakini nambari ya simu ni iko hapo ambayo ni 0744. Wewe ambao una swali lolote, wewe ambao unatamani kuuliza kitu chochote, lakini wewe ambao unatamani kuuliza bei, na nikutoe hofu na shaka, nikwambie tu bei zetu ni affordable kwa ajili ya Watanzania wote. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuaminika zaidi, sio kupata manufaa kwa ajili yetu sisi Mabati Zone. No, never. Nikwambie tu, tupigie simu sasa hivi, tuma ujumbe wa SMS, mwambie bwana CEO, mimi nataka mabati bwana kwa ajili ya nyumba yangu. Hata kama umejenga kibanda, hata kuna wengine sasa hivi bwana wanafuga kuku wanatengeneza kwa mfumo wa mabati, unajua eh? Yes, wanatuma wanafuga kuku kwa mfumo wa mabati. So wewe ambao unatamani kufanya jambo lolote kuhusu masuala ya mabati, huyo kuwekeza, lakini sio mabati tu.